CSS selector hii hapa ni namna ya kuspecify ni element gani ya HTML unataka uifanyie uwekee CSS style. Upande huku tuna hizi hapa element, kuna division ambapo ndani yake hii hapa sijaipa class yoyote. Sasa kuna element selector. Namna ya kuselect kwamba element hii hapa tunaenda kustyle, unaandika tu jina la element huko. Ngoja kuna CSS hapa unaandika tu jina la element. Kwa mfano nikiandika element hapa nitaandika element name, nitaandika division, alafu nitaweka labda background color nitaweka labda green au purple au niweke purple. Unaona nina element ngapi hapa zenye div? Kuna div hii hapa, kuna div hii hapa, kuna div hii hapa. Lakini unaona division zote element zimebadilika rangi na kuwa purple. Ndio maana sasa tunakuja tuna kitu kinaitwa class selector. Hapa hii hapa inatusaidia kuspecify class. Sasa namna ya kuselect class, hii hapa nimeipa class name, hii hapa div element nimeipa class name top. Kwa hapa class name yetu ni hapa top. Hii ndo class yetu. Kwa na specify kusema division yenye class neno top ndo nataka ni style. Kwa ili hapa neno top, namna ya kuselect class unaweka dot. Umeona? Kwenye element tunaandika jina element, lakini kwenye class tunaweka dot, alafu then unakuja unaandika jina la class name. Hapo class name itakuwa top. Kwa hapa nitaweka bracket, alafu then humu ndani nitaweka CSS code. Ngoja niweke background color na yenyewe hapa nibadilishe kwenye background color. Kwenye top class hapa background color niweke orange. Umeona kilichoenda kubadilika. Kuna hii hapa class ya nini? Division. Na hapa ni div, lakini nilisema div dot background color ni purple. Hii hapa kwa sababu nimespecify class inaenda kubadilika, inaenda kuwa nini? Imeenda kuwa orange. Ona sasa hata hii hapa div nyingine. Sasa tuna style nyingine namna ya kuspecify ID au kuselect ID. Unaenda kwenye hii hapa middle name. Tuna middle ID yenye middle, tuna div element yenye ID middle. Hii hapa namna ya kuselect, unaweka kuselect ID, unaweka alama ya reli au hash, alafu zenu unaweka bracket namna hii, nitaweka enter ili nipangilie vizuri. Alafu zenu nitataka nibadilishe kitu, labda nataka nibadilishe rangi ya maneno, naandika tu color, color, ngoja niandike white. Umeona kinachoenda kutokea? Sijaandika jina la ID hapa, naweka ID name, nikisave rangi unaona imebadilika, imekuwa ID. Kwa hivyo ndo namna hii hapa inatusaidia sisi kuspecify kwamba ni element gani tuipe special ID au special class.